Nchini, viongozi wa jamii ya Waluo ukanda wa Pwani wamewasihi wakazi wa Pwani kuwa watulivu na kuheshimu maamuzi ya kisiasa ya wenzao. Wakizungumza katika hafla ya kumuidhinisha Pius Oketch kuwa msemaji wa jamii hiyo ukanda wa Pwani, viongozi hao wamehimiza makabila yote eneo la Pwani kushirikiana ili kuchagua viongozi kwenye sera za kunufaisha wananchi. Vilevile wito umetolewa kwa vijana kuendelea kujitokeza na kujisajili kwa wapiga kura. Aidha, wametuma risala za rambirambi kwa familia zilizopoteza wapendwa wao katika mkasa wa boti eneo la Tudo huko maeneo ya Mombasa.
As for me, as this Luo spokesman, me, everybody belongs to me. I listen to everyone because even amongst us Luos, there are those who are in Wiper, like Madam Millicent, there are those who are in ODM, there are those who are in VDP, there's Safina, there's UDA, and they're all my people. The only thing is that we would want their rights to be protected, even as they affiliate to those various parties.
And we are humbly requesting other community also, from different communities also we join hands. As they know, today we have our spokesman. Kisii, Kikuyu, Kamba community, and others, Mijikenda community, we have one spokesman by the name Pius Oketch that will represent the interest of the Luo community along the coastal region.
We are very keen on matters education. Education for our children is a must. We do not want to see any child drop out of school due to school fee, for lack of school fees. That is one. Employment is also a serious issue. We are appealing to all leaders, grassroots leaders, and to our youth who recently acquired IDs. We are appealing to all of them to take advantage of the opportunity to go and register as voters.